Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali. Moja ya taarifa kubwa ambayo imeteka taswira tangu siku ya jana ni Mtanzania Abdulrazak Gurnah ambaye ameshinda tuzo ya Nobel katika fasihi. Mara baada ya kushinda tuzo hiyo, kumetapakaa maandiko mengi kwelikweli katika mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni andiko kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Yeye ameweza kumwandikia katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika akisema, iliyokuwa repost katika akaunti ya Ikulu Mawasiliano Instagram. Ameandika na kupongeza Bwana Abdulrazak Gurnah kwa kutunukiwa tuzo ya Nobel katika fasihi ya mwaka 2021. Tuzo hii ni heshima kwako, taifa letu la Tanzania na Afrika. Na mwandishi Abdulrazak Gurnah ameweza kupata tuzo hii lakini amepata mafanikio makubwa sana katika moja ya riwaya yake ambayo aliwahi kuiandika miaka kadhaa ambayo inatambulika kwa jina la Paradise. Ndiyo riwaya ambayo imemfanya atambulike na akuwe miongoni mwa waandishi bora wa fasihi. Na Abdulrazak Gurnah kwa sasa ni profesa wa chuo kikuu cha Kent, ikiwa anaendelea kufundisha katika eneo lake hilo ambalo amebobea. Na hiyo andiko hilo la Paradise kama ambavyo nimekujuza aliliandika mwaka 1994. Ni mzaliwa wa Zanzibar mnamo mwaka 1948 mwezi Disemba tarehe 20, na kwa sasa taarifa zinaonyesha ana umri wa miaka 72, ikionyesha katika mazingira hayo, na amesoma kwa namna ambavyo naonyesha mpaka amefikia katika daraja la kuwa profesa. Na hii ni Uhondo Online TV. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.